Katika wazungumzaji kulikuwa na mchango, mimi nikachukua nafasi ya kuchangisha, kazungumza fadhila za kutoa, akaja mashekhe wengine wakazungumza. Ikawa kuna mzee wa nyumba kumi pale vijijini, ikawa lazima azungumze. Yule mzee hakusoma. Sasa akainuka kwa unyonge akasema, hii nafasi mashekhe walokuja hapa na mimi ni nafasi ngumu, hapa yazungumza mambo ya elimu, lakini mimi nina neno moja tu nitawaambia vijana. Watu wakaitikia ndio. Akasema ujana ndio unaolea uzee. Salamu alaikum. Waionaje khutba yake? Kiboko, eh? Neno moja tu, namkumbuka mpaka leo.